Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Karibu mtazamaji wa Dar24 katika kipindi cha Sauti Zetu kwa mara nyingine tena. Kama kawaida yangu, najua nikijaga na kuja na kitu gani eh? Natamani wewe pia ufahamu vile vitu ambavyo mimi sivifahamu. Tunaongea wote, tunazungumza wote, basi kwa pamoja tunaweza kueleweshana. Jina langu ni Happiness Kelly na kwa siku ya leo hapa studioni nimetembelewa na mgeni kutoka katika shirika la dawa asili na ulinzi wa mazingira. Huyu ni Bonaventura Mwalongo. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Jisikie amani kabisa.
Asante sana kuwapa Dar24.
Unajua na nyinyi wataalamu wa tiba za asili kidogo mnatuponya sisi, na ukizingatia kwa sasa hivi na hili gonjwa la COVID-19, tiba ya asili imekuwa mkombozi.
Yes, ni kweli kwa sasa si tu katika nchi yetu ya Tanzania bali katika nchi nyingi zinajifunza kutoka Tanzania kwamba serikali yake imeamua kuchukulia userious kwa kuiendeleza tiba asili, kuipa heshima iliyostahili kwa muda mrefu.
Okay. Asante sana. Lakini kwa kumjuza tu mtazamaji, serikali imeweka wazi mkakati wake na jinsi ambavyo utakavyowekeza na kuendeleza tiba asili katika bajeti ya mwaka ujao 2021 2020. Na nikukumbushe tu hivi karibuni kama siku mbili tatu zimepita, Waziri wa Fedha Philip Mpango katika mapendekezo yake ya mpango wa ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2021 2022 alitaja tiba asili na tiba mbadala kuwa miongoni mwa mambo matano yatakayoangaziwa katika sekta ya afya. Na hili limekuwa zuri zaidi, na ndio maana kwa siku ya leo nikaweza kumshirikisha na kumleta hapa kwenu pia watazamaji kuweza kufahamu vitu vingi. Mtaalamu, kwa muda mrefu sasa wote tunafahamu tiba asili, lakini hatujui tutumie vipi tiba asili.
Nashukuru. Cha kwanza, kwa uelewa mpana wa jamii, jamii imekuwa na mkanganyiko wa kuelewa kuhusu tiba asili, wakati mwingine ikihusisha matendo yasiyokuwa ya tiba asili na tiba asili. Kwetu Tanzania, ambao tumetekeleza vizuri sana azimio la Shirika la Afya Ulimwenguni WHO la mwaka 1978 la Alma Ata Burkina Faso, lililokaliwa na kuzielekeza nchi zote duniani kuendeleza huduma ya tiba asili katika mataifa yao, ambapo Tanzania miongoni mwa nchi 46 barani Afrika wanachama wa Shirika la Afya Duniani mkoa wa Afrika, tulichukua hatua mahususi maalum, hatua kwa hatua.
Okay.
Kwanza, kuitambua huduma ya tiba asili kisera mwaka 1990, kuitungia sheria ya Bunge, sheria namba 23 ya mwaka 2002 iliyosainiwa tarehe 31 Disemba 2002 na hayati Benjamin William Mkapa, Mwenyezi Mungu amrehemu, na kuwekewa mkakati wa utekelezwaji na serikali ya awamu ya 4 chini ya Dr.
Amina.
Jakaya Mrisho Kikwete kuanza kuirasimisha, ambapo kwa kuundwa kwa baraza la kwanza lililoundwa mwaka 2005, ilipofika mwaka 2010 tarehe 24 mwezi wa 9, taifa la Tanzania kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto chini ya aliyekuwa Katibu Mkuu Bi Blandina Nyoni kwa niaba ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walizindua rasmi zoezi la urasimishaji wa huduma za tiba asili katika nchi yetu.
Yeah. Okay.
Zoezi hilo likigusa maeneo makubwa matatu: likigusa usajili wa wataalamu, usajili wa vituo vya kutolea huduma, usajili wa dawa zinazotumiwa na wataalamu hao wa tiba asili na tiba mbadala.
Mbadala.
Hayo ndiyo yalikuwa malengo makuu matatu ya urasimishaji, ambayo humo ndani yana mambo mengine 14.
Okay.
Kwa maana usajili wa vifaa vya uchunguzi, usajili wa dawa zinazoagizwa nje ya nje, usajili wa vituo vya wageni wanaotoka nje ya nchi kuja kufungua vituo hapa nchini kwetu, usajili wa wataalamu waliosoma nje ya nchi wanataka kutoa huduma hapa kwetu, usajili wa watoa huduma wasaidizi, na kadhalika. Usajili wa tafiti za dawa za kiasili, viwanda vya kuzalishia dawa, yote hayo yakiwa yamejumuishwa katika zoezi zima la urasimishaji wa huduma ya tiba asili.
I see.
Sasa tangu kipindi hicho cha mwaka 2010 zoezi hili la urasimishaji lilipoanza rasmi mpaka kufikia kipindi hiki cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa kweli ana sifa ya kipekee na serikali yake imejipambanua wazi ni kwa kiwango gani inataka kuona mchango wa tiba asili unaonekana na kuleta mageuzi makubwa yanayohitajika katika sekta ya afya, kwa maana ubora wa huduma zinazotolewa kwa wananchi, ufanisi wa huduma inayotolewa na wataalamu hawa wa utoaji wa huduma ya tiba asili, mchango wa kiuchumi unaoguswa na biashara iliyomo ndani ya huduma za tiba asili bila kuathiri ama kuyaacha nyuma mazingira.
Magufuli.
Kwa mujibu wa sheria ya tiba asili na tiba mbadala, sehemu ya 3 imeainisha sifa za mtaalamu wa kutoa huduma ya tiba asili ama sifa za mtaalamu wa tiba asili au tiba mbadala. Mtaalamu wa tiba asili ni huyu mtu aliyepata mafunzo rasmi kutoka katika jamii inayomzunguka. Kuna mtu anaitwa fundi.
Mzunguka, okay.
Mtu huyu, mtaalamu huyu wa kutoa huduma ya tiba asili, ama aliishi na huyu fundi, ama ni baba yake, shangazi yake, mjomba wake aliyekuwa akimwelekeza hatua kwa hatua namna ya uandaaji wa mimea, yani matayarisho ya dawa, uvunaji, usafirishaji, matayarisho mpaka kufikia kumpa mgonjwa kwa vipimo vya kiasili au vinavyostahili kwa ajili ya kuliondoa tatizo la mgonjwa.
Vinavyo. Okay.
Hili lilikuwa linaambatana na maarifa ya kutambua tatizo kwa vipimo vya asili. Mfano, watu waliweza kuchunguza macho, watu waliweza kuangalia joto, watu waliweza kuangalia alama kadhaa ama katika vidole vya binadamu, maana kuangalia kwenye kucha au akaangalia, yani alama ziko mbali za aina mbalimbali kubaini kwamba hapa katika mwili wa mtu huyu kutakuwa kuna shida, kuna tatizo la aina fulani, ambayo baadhi ya matatizo hayaonekani kwa macho, ni athari ya ndani, lakini viashiria vinatoka nje ya mwili.
Joto. Kuna tatizo fulani. Okay.
Hayo ni mafunzo ambayo aliyapata kiasili. Ili yaweze kurasimishwa, ndipo pale msema tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2010 ndipo urasimishaji ulipoanza rasmi, kwamba watu wote wenye maarifa hayo walioendelea kurithishana kizazi kimoja mpaka kizazi kingine sasa watambuliwe rasmi katika jamii, huduma wanazozitoa zitambuliwe na ziheshimiwe, sasa waendelezwe na wajiendeleze kielimu.
Okay.
Ndipo mwaka 2003 kwa mara ya kwanza kabisa taasisi ya utafiti wa dawa asili ya Chuo Kikuu cha Sayansi za Tiba Muhimbili, ITM, Institute of Traditional Medicine Muhimbili Health Allied Science, walianza kutoa kozi za muda mfupi, mafunzo ya muda mfupi ya uendelezaji wa dawa asili.
Medicine.
Ilikuwa kama ni kikao cha wadau wa tiba asili wanaobadilishana taarifa ama uzoefu, kuona kile wataalamu wa chuo wanachokifahamu ambacho waliona ni muhimu watu wa huduma ya tiba asili wakielewe, na kile ambacho watu wa huduma ya tiba asili wanacho ambacho chuo kimepungukiwa.
Imepungukiwa.
Kwa sababu ni ukweli, sayansi ya sasa ina vitu vingi imevikosa kuvitambua kutoka kwenye eneo la tiba asili. Yako mengi mazuri yaliyoko huko, sayansi ya sasa bado ama imekosa vifaa ama imekosa utayarifu wa kuvitambua, ambavyo himizo hili la serikali ya awamu ya 5 kwa nchi yetu ya Tanzania na miongozo ya WHO naamini itachochea kufika pahala kuwa na uelewa mpana katika kuilinda jamii na kuistawisha afya yao kwa maendeleo ya nchi yetu.
Haina. Okay. Nyuma kidogo watu walikuwa hawaiamini tena tiba asili, tofauti na miaka mababu zetu walikuwa wakitumia sana tiba asili na ndio ilikuwa kipaumbele. Lakini hapa katikati miaka globalization ilivyo take place, basi watu wakasahau kabisa tiba asili, na sasa hivi watu limekuwa ndio kimbilio lao. Sababu hasa ilikuwa ni wapi? Nadhani changamoto ilikuwa ni wapi watu kutokuiamini tiba asili na kuiacha na sasa hivi kuirudia tena
Cha kwanza anasema mkata kwao ni mtumwa.
kabisa?
Tunakili kwa mioyo, macho yetu na akili zetu kwamba kabla ujio wa koloni tiba asili ndiyo ilikuwa huduma pekee iliyokuwa ikitumika katika ardhi yetu na watu waliishi umri mrefu kulikoni nyakati hizi.
Huo ni ukweli wa kwanza. Lakini wa pili, sababu ya baadhi ya wananchi kupungukiwa imani na huduma ya tiba asili ni athari iliyojitokeza kwa kundi la watu wanaoitwa wamesoma au walionekana wasomi walioathiriwa na ukoloni pamoja na ukoloni mamboleo. Kasumba ile ya kutawaliwa ndiyo iliyowaathiri, na hao kwa athari zile walizopata kutokana na ukoloni, kwamba tiba asili ni ushenzi, tiba asili ni uchawi, kila cha maendeleo ya Mtanzania ama ya Mwafrika kikaonekana kama ni ujinga, wenda wazimu, kukosa, wanasema kukosa maarifa ya kutosha. Hicho ndicho kilichotuyumbisha. Na kwa bahati nzuri kwao waliendelea kuimarisha huko kwao, wakati sisi wanasema tunagonganishwa sisi kwa sisi.
Kwa sisi, yeah.
Tuliyumbishwa sisi kwa sisi, ikatufanya tupoteze dira. Pamoja na kupoteza dira, bado mchango wake kuendelea kuonekana ni muhimu. 60% ya wananchi wa Tanzania wanatumia huduma ya tiba asili kabla ya kufika katika vituo vya afya, na 80% ya watu katika nchi zinazoendelea wanatumia huduma za tiba asili kabla hawajafika katika vituo vya afya vya kisasa.
Yeah.
Haya ni mahitaji makubwa. Sasa ukirudi kwenye taarifa yangu ya kwanza ile ya mwaka 1978 ya azimio la Shirika la Afya Duniani la Alma-Ata, liliona upo ukweli kwamba katika tiba asili kuna rasilimali ya kutosha, kuna watu wenye maarifa, kuna dawa nzuri zipo.
Yeah.
Kinachokosekana ni utaratibu na uwekaji wa kumbukumbu wa kuzikusanya rasilimali, maarifa yaliyoko katika eneo la tiba asili kama rasilimali muhimu ya kujikomboa kiafya, lakini kujikomboa kiuchumi.
Okay. Asante, umetufafanulia vitu vingi sana na mimi hata mimi na kameramani wangu Esther Manoti atakuwa amefahamu na yeye vitu ambavyo alikuwa havijui. Lakini nitakukumbusha kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli amekuwa akisisitiza Watanzania kutumia tiba mbadala, kujifukiza hasa katika kipindi hiki cha gonjwa hili la corona. Lakini sasa huku mtaani ambako sisi tunaishi, hizo dawa za kujifukizia sasa ni kila mtu anajua za kwake kwamba kuna hiki unatumia hiki unachanganya na hiki unajifukiza. Sasa wengine inapelekea kuendelea kuumwa, inapelekea labda mtu mwenye matatizo kuibua matatizo zaidi. Labda utueleweshe kidogo ili mkanganyiko huku mtaani pia usiwepo, hasa mtu akitaka kujifukiza ambacho ni mmekipitisha ama ndo muhimu sana kukitumia katika kujifukiza ni kipi?
Okay, nashukuru sana. Hilo swali ni pana, ni dogo lakini ni pana sana. Labda nitoe ufafanuzi. Changamoto haijawa katika nyungu tu ya kujifukiza. Changamoto imeenda hata katika matumizi ya dawa. Kila mtu anaibuka kwamba ana dawa. Ana dawa inatibu hiki, inatibu kile, inaweza kutibu korona kwa namna moja ama nyingine. Tukasema hizi taarifa sio tatizo. Kila taarifa iratibiwe vizuri, tupate taarifa za kina juu ya taarifa zinazotolewa.
Okay.
Upo udanganyifu mkubwa unaofanyika na baadhi ya watu wanaojitambulisha kuwa ni wataalamu wa huduma ya tiba asili, ili hali sifa za kitabibu na kitaalamu wanapungukiwa, ili hali taarifa wanazozitoa kwa mioyo yao wanathibitisha na kukiri kwamba wanachokisema hawana hakika nacho, lakini wanathubutu kuiaminisha jamii kwamba ni kweli.
Yeah. Ni sawa.
Sasa kutokana na changamoto hiyo, ndugu mtangazaji na ndugu wa Tanzania na Waafrika na watu wote popote duniani mnapoangalia kipindi hiki, ni kwamba jambo lolote likifanyika bila kufuata utaratibu lina madhara. Pia tiba asili ikitolewa bila kufuata miiko na maadili ya utolewaji wa huduma ya tiba asili inaweza kusababisha madhara makubwa ambayo baadhi hayo, ndugu mtangazaji, unazungumzia watu wanatumia dawa kiholela, na tunaweza tukawapata kweli wagonjwa baada ya muda tukapata wagonjwa wa ini, wa figo na maradhi mengine kutokana na matumizi mabaya ya dawa.
Ina madhara pia.
Sasa basi, suluhu kubwa ya kuondokana na yote hayo ni kusimamia mwongozo wa Wizara ya Afya. Mwongozo wa Wizara ya Afya wa mwaka 2010 umeweka utaratibu mzuri sana, na huu tumeukumbusha sisi kama Shirika la Dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira, tumeukumbusha mara nyingi kwamba yaliyomo katika mwongozo huu yanapaswa yajulikane kwa wadau wote, wadau wote wa afya na wadau wote kama jamii kwa ujumla, kwa sababu mwananchi atapata kujua huduma sahihi ya tiba asili ataipata wapi, sifa za mtaalamu wa kutoa huduma zikoje, akipata madhara hatua gani azichukue.
Wachukue, okay.
Haiwezekani tukawa na watoaji wa huduma tiba asili wako kwenye mabasi, wanatangaza, wako wengine wamefunga, wanatembea na magari, wamefunga dawa kwenye buti, wanatangaza tunafanya. Hapana, sio utaratibu. Wengine kando kando ya barabara, kando kando ya reli, haya hayakubaliki.
Lakini hizo ni tiba ambazo tunakutana nazo tu mitaani ambazo
Aha. Sasa hizo ndizo ambazo sasa tumewasiliana na serikali, tumewasiliana kwa maana ya Wizara ya Afya na vyombo vingine katika nchi yetu kwamba tuje pamoja, wataalamu wa kutoa huduma ya tiba asili na wasimamizi wa huduma za tiba asili, tukae pamoja, tutoke na mtazamo mmoja.
mmoja
Tukitoka tumekubaliana kwamba kuna lipi linalopaswa kufanywa na lipi lisilotakiwa kufanywa, na anayetakiwa kulifanya sifa zake ni zipi.
kufanyika, okay.
Lengo tusimwache mtu yoyote nyuma, twende kwa pamoja kutimiza malengo ya milenia, lakini kutimia azma ya kujinusuru kama Watanzania katika magonjwa ya kuambukiza na yasiyokuwa ya kuambukiza, pia kupunguza bajeti ya Wizara ya Afya kuagiza dawa nje ya nchi, ambayo zaidi ya 93% ya dawa zinaagizwa nje ya nchi kwa mabilioni ya fedha, kwamba fedha zile zikiwekezwa hapa ndani kwa ajili ya kuviimarisha vyuo vyetu vya utafiti, kuimarisha wizara yetu ya elimu ili pawepo na mitaala ya kuwafundisha watoto tangu awali mpaka vyuo vikuu elimu kuhusu tiba asili.
Nyuma, okay. I see, okay.
Lakini tukahimiza kilimo cha mimea kwamba kila kaya nchini Tanzania walau iwe na mimea mitatu, minne, mitano mpaka 10 ya dawa. Lakini kuwa na misitu, kutambua miti yote iliyoko katika hifadhi zetu za asili, za binafsi, zinazosimamiwa na halmashauri, za vijiji, za TFS na kadhalika. Kwamba tukiratibu hilo vizuri, tutaona huo ndio utajiri wa nchi tulionao.
Tulia nao, okay.
Unaweza kutumika kwa utalii, unaweza kutumika kwa kulinda afya, tukapata rasilimali za kufanyia, yani malighafi za kuzalishwa viwandani vikaongeza ajira. Fursa hiyo itachangia biashara ya dawa inayozungumzwa kwamba ifikapo mwaka 2050 biashara ya dawa duniani inatarajiwa kufikia dola trilioni 5 za Kimarekani.
Okay.
Ni fedha nyingi sana. Ndivyo naona Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameona kuna cha kufanya ili uchumi uchangiwe na eneo hili, lakini watu wenye afya waweze kuchangia vizuri uchumi wa nchi.
Yeah, kweli. Nitakukumbusha mwaka 2011 aliibuka Babu wa Loliondo. Naamini utakuwa unamkumbuka kikombe cha babu.
Yes, namkumbuka.
Watu walimiminika, watu walienda kwa wingi sana kwa ajili ya kwenda kuchukua kikombe cha babu na kunywa. Hile ni tiba asili, lakini watu kama hao wanaibuka, wanatokea baada ya muda fulani anatoweka. Na huku nyuma unaweza kukuta labda wale waliotumia kuna madhara yaliwapata. Kuna wengine wanapona, kuna wengine madhara wanapata. Sasa hawa watu ambao wanaibuka na kutoa dawa na kusema kwamba hii dawa inapona kitu fulani, maana kipindi kile ilikuwa inaponya ni ukimwi kama ya magonjwa matano.
Ilitajwa ukimwi, kisukari, kansa, alitaja magonjwa matano.
Watu kama hao mmewaweka katika nafasi gani?
Unajua ndugu mtangazaji na Watanzania na ndugu viongozi mnaosikiliza kipindi hiki, ukweli kila jambo lolote bora lina nafasi ya kuishi kwa muda mrefu na watu. Tulisema wakati wa babu wa Loliondo, mzee Mwasapile mchungaji, pamoja na yule aliyejitokeza kule Mbeya na wakajitokeza maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Babu wa Loliondo. Yes. Na wengine walitokea wengi sana hapo katikati.
Tulizungumza. Kwanza napenda kuweka sawa kumbukumbu. Utolewaji wa huduma ya babu haikuwa tiba asili.
Ilikuwa ni nini sasa?
Alisimama kwenye eneo la imani kwamba kama mchungaji anayeonyesha watu maji aliyoyaandaa kwamba hii ni dawa inayowaponya watu. Tunayaona haya yanafanyika kwenye makanisa, yanafanyika maeneo mbalimbali wakiwaaminisha watu. Sasa ile imani ndiyo aliyokuwa anaisimamia mzee Mwasapile. Vyombo vinavyosajili taratibu za kiroho za kiimani vilipaswa kutizama yale matendo ambapo baadhi ya viongozi wa kidini au kiroho huyatumia kama nafasi ya kuhalalisha wanayoyafanya ya kupotosha jamii. Hilo linapaswa vyombo, Wizara ya Mambo ya Ndani ilitizame kwa ukaribu. Lakini tunaposema tiba asili ina utaratibu. Utaratibu tangu kumsajili mtaalamu, Kukisajili kituo cha huduma, uwekaji wa kumbukumbu wa mgonjwa na dawa alizozitumia na vipimo au viwango anavyotakiwa kuvitumia na muda wa matumizi. Haya kwa Babu wa Loliondo hayakufanyika. Lakini pia ni ukweli kwamba mmea aliyokuwa akiutumia Babu wa Loliondo ni kweli ni mmea uliofanyiwa utafiti na kuonesha kwamba ni dawa.
Ni dawa, okay.
Lakini haiwi dawa kwa matumizi yale Babu wa Loliondo alikuwa akiyaelekeza na kuwapa watu.
Wow. Okay.
Tutakumbuka na namkumbuka swali aliloulizwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi wakati ule akiwa waziri. Alijibu vizuri sana, akasema watu waliokunywa kikombe cha babu na wale ambao hawakunywa wote ilikuwa sawa sawa sawa, kwa sababu aliyekunywa kwa sababu ya kuponya tatizo asingeweza kupona kwa sababu ile haikuwa dawa ya vipimo vya kutibu ugonjwa.
Sawa. Okay.
Lakini ambaye hakunywa ama alikunywa na ile hali hakuwa na ugonjwa asingeweza kupata madhara kwa sababu hana chochote anachopunguza wala anachokiongeza. Hili linatutaka sisi sote kwenye matumizi yetu ya huduma za afya, hususani tunazozikimbilia zaidi hizi za tiba asili, zinahitaji jicho la karibu la kila mmoja kuwajibika inavyopasa. Msajili wa mashirika yasiyo kwa serikali NGO, kuzitizama NGO kama mashirika yetu haya, kuona tunavyofanya kazi kwenye eneo la kuisaidia serikali na kuishauri serikali katika usimamizi bora wa huduma za afya zinazotolewa kwa umma wa Tanzania.
Okay, asante sana. Muda pia unatutupa mkono kidogo. La kuwashauri Watanzania juu ya matumizi ya tiba asili.
Okay, labda kwa kuwa tunaelekea mwishoni, kuna eneo liuliza juu ya nyungu.
Yes.
Mpaka sasa taifa la Tanzania halijapitisha nyungu rasmi kwamba hii ndio nyungu ya kutumia. Ila kwa kushirikiana na taasisi zote tumekubaliana baadhi ya mimea inayoweza ikatumika kama nyungu: mkaratusi, kivumbasi, muhongole. Hii mimea mitatu, kuna mchaichai na vitu vinavyofanana na hivyo, pakanga, vikichanganywa kwa uwiano mzuri, vikatumika kwa utaratibu unaostahili, mtu achemshe, ajifukize vizuri, ikiwemo mcypress, watu wanaita mbani, ulitumika kwa miaka mingi kwa shida za upumuaji, unafaa kwa matumizi.
Mbani, okay. Upumuaji.
Lakini wewe mwananchi Mtanzania mwenzangu unayenisikiliza, usiende tu polini ukachuma majani yako ukaenda kujihudumia. Unaweza kuidhuru afya yako. Pata watu wenye utaalamu, wapo katika maeneo yako, wako kwenye kijiji chako, kitongoji chako, kata yako, wilaya yenu, mkoa wenu na nchi yenu. Wizara ya Afya sasa, wakati naendelea na utaratibu wa kurasimisha, tunaamini itafika pahala itaweka wazi vituo vya kutolea huduma ya tiba asili vilivyoandikishwa kisheria, ili kila mwenye mahitaji aweze kwenda kuyapata katika vituo hivyo katika hali ya ubora, usalama na ufanisi.
Okay. Asante sana, umetuelewesha, umetufahamisha vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvifahamu. Mtanzania pia atakuwa amefahamu namna ambavyo anatakiwa apate vitu vya kujifukizia. Kama hujapata hivyo vyote ambavyo ameweza kuvisema, basi mchaichai ni moja kati ya mmea ambao unapatikana sehemu yoyote ile, na mkaratusi pia unaweza ukachukua kwa ajili ya kujifukizia ili kusudi usiweze kupata magonjwa ya kuambukiza.
Wa kwanza mkaratusi.
Jina langu ni Happiness Kelly na hii ni Sauti Zetu ya Dar24. Nimeweza kukupitisha na mtaalamu pia ameweza kukufahamisha vitu vingi sana. Nyuma ya kamera ni Isa Manoti. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.